Hello, habari zenu, karibuni sana vipenzi vya Grandma Empire Secret, na wakaribisheni sana. Sasa leo nataka tuzungumze jinsi gani tunaweza kuondoa mijusi, kwa sababu watu wengi wamekuwa na hofu sana ndani wakiwa na mijusi, kwa sababu wanasema sijui kila chakula watu wanaweza kafa, sijui wanasema ni nini, sijui ni kamera, sijui ni nini, yani kumeshakuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na swala la mijusi. Wengi wamekuwa na hofu kiasi kwamba mtu akiwa anaona mjusi ndani anachanganyikiwa, anahisi siri zake zote alizozizungumza, basi kuna mtu fulani huko anapata taarifa. Inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu mdudu yote ama mnyama yote anaweza akatumika tu, lakini sio kwamba kila mjusi anakuwa anamaanisha hivyo, hapana. Wakati mwingine wadudu wanakuja ndani yani kuna namna fulani tu. Mfano hata kama ukipanda labda nyumbani, naweza katolea mfano kwa nyumbani, labda ukipanda garden ambayo ina maua mazuri, basi ni kama vile unawakaribisha nyuki, utawaona kwenye mazingira yako ya nyumbani, utaona vipepeo. Kwa hiyo inawezekana hata ndani mwako kuna baadhi labda ya wadudu ama tuseme kuna vyakula vya mijusi, kwa hiyo wanavutiwa sana na mji wako, ndio maana wanakuwa wanakuja kwa wingi. Lakini kuna baadhi ya sehemu pia ni asili ya mijusi, kuna baadhi ya sehemu kabisa ni asili ya mijusi. Ndio maana kuna sehemu fulani unaweza ukaenda ukakuta ni mende wengi sana, ama kuna sehemu fulani unaweza ukaenda ukakuta sisimizi wengi sana. Yani kuna mazingira, kuna maeneo, kuna sehemu zingine kuna vichuguu, kuna sehemu. Kwa hiyo inategemeana kabisa pia wadudu wanaodhuru kwako ni kulingana na ile sehemu ambayo upo. Kwa hiyo usiwe tu na ile hali ya hofu, woga, mashaka. Hapana, unapofanya hivyo, mtu akiamua kukufanyia kitu kibaya inakuwa ni 100% tofauti na yule mtu ambaye yeye yani yupo tu, yani hafuatilii sana hivyo vitu katika akili yake, yuko busy na mambo yake, akiona tu anaona okay, wadudu wamezidi ndani, mimi ngoja nitoe hivi na hivi nipunguze. Haya, kama na wewe pia umeshafanya kila kitu, umejaribu kuondosha ndani, bado wanakusumbua, basi hii ni sehemu salama ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwaondoa hao mijusi kwenye nyumba, haijalishi wawe wa kawaida ama wawe wale ambao kuna namna fulani wanalimutiwa waje kwako, maana hata vipepeo pia vinasema. Lakini mimi nitazungumzia leo kuhusiana na mijusi. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea hapa, hakikisha unabonyeza hapo kuna maneno yameandikwa subscribe, kengele itakuja, utabonyeza, hii itakusaidia kupata vipindi vyangu kwa wakati. Nikiweka kipindi tu kwa wakati, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata kipindi. Sasa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, usafi pekee. Kwanza inatakiwa ujue mjusi anapenda vitu gani, ama anapenda mazingira gani. Ukishajua hivyo, jaribu kuondoa vile vitu vyote ambavyo unaona kabisa utavutia mijusi kwenye mji wako. Jaribu kufanya hivyo. Ni njia nzuri ambayo itakusaidia wewe kuepusha kabisa hilo tatizo la mijusi kwenye mji wako. Lakini mimi nataka nikupe mwongozo wa chapchap. Kitu cha kwanza kabisa, angalia nyumba yako jinsi ilivyokaa. Tafadhali toa uchafu wote kwenye mji wako. Yaani toa mataka. Unajua wakati mwingine kwenye nyumba kunakuwa kuna vitu ambavyo havitumiki. Kuna viatu, kuna ndala, kuna nguo, kuna nini. Hivyo vitu vyote vinakuwa havitu, yani vile vilivyoharibika vinakuwa havitumiki. Kuna makopo yaliyo, kuna sahani zimevunjika, kuna nini. Yaani kuna vitu tu ambavyo vimekaa kiasi kwamba hadi kama ni wadudu nini wanaona okay, hii ni sehemu ya kwenda kujihifadhi. Toa hivyo vitu vyote, nenda kachome, pangilia nyumba yako vizuri. Tenga kwa wiki siku ambayo unafanya ule usafi wa ndani hadi chini ya uvungu wa kitanda, kwenye makochi, kila sehemu, kiasi kwamba mtu akija kwenye mji wako haoni pa kujifichia. Mtu yoyote yule anaona nyumba yako imejipanga vizuri, kuanzia jikoni, kila sehemu. Vyumba jitahidi kila siku asubuhi kufungua, vifanyiwe usafi. Vyumba visiwe na giza, yani vyumba wekea taa, vyote visiwe na giza. Rekebisha nyaya zilizoharibika, kuta zako zitengeneze vizuri, jitahidi kufanya vitu kama hivyo. Basi ukishamaliza hapo, basi kuna zoezi hapa ambalo utakwenda kulifanya. Hili zoezi utatafuta, sina hapa kile kichupa cha kuspray, lakini wewe utatafuta hicho kichupa. Tafuta maji yako tu kiasi. Utachukua chumvi, utachukua na vitunguu saumu. Hapa nina vipande vidogo sana vitunguu saumu vilivyo kauka kauka, nimeishiwa vitunguu saumu, lakini na imani kila mtu anavijua vitunguu saumu. Saga, changanya kwenye hayo maji pamoja na chumvi. Ukishamaliza kufanya usafi wako vizuri, sasa kunapendeza vizuri kwenye mji wako. Spray hayo maji.
Sehemu ya nyumba yako. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo huwa vinasaidia kusafisha nyumba. Kwa mfano kuna karafuu pia huwa inasaidia pia kuondosha baadhi ya wadudu, kukimbiza wadudu. Kuna mmea fulani ambao unaitwa sage pia, huo ukiwa unachoma kwenye nyumba, na imani ni maarufu, mnaujua sana. Huo ni mzuri sana na huwa unasaidia kufukuza vitu. Mimi nina sage ya unga. Ehe, pamoja na ile ya ambayo nitaziweka zote hapo, utaona mmea wenyewe wa sage. Ama kama huoni mtihani, unaweza ukatafuta kivumbasi pia ukiwa unachoma kwenye mji wako, basi waga inasaidia sana kuondosha hewa chafu, inasaidia pia kuondosha tunasema nguvu hasi kwenye nyumba, yani vile vijicho ama vile husda labda umetupiwa kwenye mji wako, inasaidia kuondosha, lakini kuondosha pia na vitu vibaya pia, vingine vyovyote vile, kati wadudu wabaya pia wanakimbia kiuhalisia, sio tu wale ambao wanatumika kiroho, hata wale wa kawaida pia huwa inasaidia kufukuza. Kwa hiyo jitahidi kufanya vitu kama hivyo, sio kila siku, lakini walau unafanya hivyo hata kwa wiki mara moja. Yani ile kipindi unafanya usafi mkubwa kwa wiki, kama umeteua Jumamosi ama Jumapili, kipindi ambacho unafanya ule usafi mkubwa ndio kipindi ambacho inatakiwa utumie kufanya hizi shughuli. Lakini siku ambayo unafanya usafi usiteue ile siku ambayo ni siku yako kuu kinini, tunasema kuna zile siku za ibada, yani sijui nisemaje au niseme nini, kiimani, yani kama ni siku pekee ya imani, haijalishi imani yako, ila kuna siku pekee ya imani, labda ndio imani umekuwa nayo, ile siku iheshimu, itumie katika imani na kupumzika labda nyumbani, lakini natumia siku nyingine ambayo utaona kabisa kwamba hiyo siku ni free. Kwa hiyo unaweza ukaitumia siku nyingine kufanya vitu kama hivi, kusafisha kile. Ukiwa na tabia kama hiyo, yani mara nyingi sana kufanya kwenye mji wako, I swear hutoona hivyo vitu, yani hutoviona kabisa hivyo vitu. Nazungumza hapa na utarudi ipo siku kuleta comment ama kuleta mrejesho. Hutoona hivyo vitu, hutoona wadudu wa ajabu ajabu, yani hutoona hivyo vitu kwa sababu hawapatani kabisa na hivyo vitu. Kwa hiyo jitahidi kuspray kona zote, jaribu kuspray sehemu ambazo unaona wanadhuru sana, jaribu kufanya hivyo. Lakini kusema tu swali, tukiona ua, ukiona ua utaua wangapi? Bora tu ufanye ili wachukizwe na harufu zilizopo ndani, wachukizwe na ile hewa iliyopo ndani, hivyo wakimbie wenyewe, wasisogelee, kwa sababu wanakuwa na tabia, wakirudi wanakutana na ile harufu, wakirudi wanaondoka, wanahama. Kwa hiyo kuna namna ya kuhamisha wadudu ama kuna namna ya kuhamisha labda wanyama fulani, kuna namna tu ya kuhamisha, lakini sio ile tukiona ua, ukiona ua, hapana, haumalizi tatizo, utakuwa tu unatoa uhai wa viumbe bila sababu. Haitakiwi kufanya kitu kama hicho. Narudia tena, haitakiwi. Fanya vitu ambavyo vitafanya wachukie. Ni kama wito mazingira ya kawaida. Kama humtaki mtu, unamtengenezea mazingira anakuchukia, automatic yeye mwenyewe tu anaondoka, haumpi muda. Labda alitaka kutoka na wewe, unamwambia niko busy, sijui alitaka kuongea na wewe, unamwambia nitakupigia simu baadaye, hivi na hivi. Kwa yule mtu anajiengua kwako automatic. Nimezungumza mambo mengi sana na imani kwa mtu ambaye amenisikiliza, atakuwa amenielewa. Kuna vitu ambavyo amenoti. Kama kuna swali lolote utauliza hapo chini ya comment, lakini kama kuna kitu umejifunza unaweza ukaandika hapo chini ya comment, kuna kitu nimepokea, ama kama awali ulishasikia kitu kama hicho ulishaifanya na kikakupa manufaa, basi unaweza ukawatia moyo wenzako kwamba wafanye na wao wataweza kuondokana na hicho kitu. Ama kuna kitu ulishaikitumia ukaondosha hivyo vitu, basi unaweza ukaandika hapo chini ya comment, mimi nilitumia kitu fulani, hiyo hali ikaondoka. Kwa sababu ni kusaidiana. Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu, hakuna mtu ambaye anafahamu kila kitu. Kwa hiyo mimi nikijaliwa kitu chochote nawawekea. Kulike ni muhimu kwa sababu huwezi ukajua, wewe unaweza ukawa sana una tatizo, lakini tatizo liko kwa ndugu yako, tatizo liko kwa mtoto wako, ama huwezi ukajua kesho na kesho kutwa mtoto wako pia ataingia kwenye hilo tatizo. Hizi video hazifi, zinatembea. Kwa hiyo ulimwengu utakumbuka, oh, kuna mamako alilike kitu kama hiki, kwa hiyo video itamfikia kabisa mtoto, ama kuna baba yako, itafika automatic. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine, bye bye.